My sister, hujambo? My brother, uhali gani? Natumai popote pale ambapo unanitazamia uko buheri wa afya, ama vipi? Nashukuru sana kwa kuendelea kunipa support yako, my brother, my sister, kwa kuweza kushare my videos kwa other platforms. Ninashukuru sana. Ukifeel video zangu ni ile ambayo unapata somo ama unaweza kujifunza mambo mawili matatu kutokana na video zangu, nitakusihi tafadhali uweze kulike ama kushare na kuweka pale comments. Ukifeel kuweka negative comments ni sawa. Ukifeel kuweka a positive comment ni sawa. If you feel like giving a motivation ama motivational comment ni sawa. Yote ni comments na zote nitashukuru. Ama vipi? Jana nilitengeneza video nikaona wanadada wanalalamika sana, eti mbona wanaume, kwani wanaume hawagonjeki ama wanaume hawana maradhi? Ile kitu naweza kukuadvise my sister, don't compare yourself with others. You are you. That other person is the other person. Unaelewa? Ukweli ni kwamba kuna maradhi wanaume hukuwa nayo na kuna maradhi wanawake hukuwa nayo, si ndio? Lakini wanawake wako more vulnerable ama more exposed to these infections than men. Umeelewa? Lakini niko hapa kwa kuweza kukusaidia ama tunasaidiana. Ukiona mahali nimekosea, unaandika pale kwa comment, unaniambia bro, hapa iko hivi, iko hivi. Usiandike tu hapa umekosea na hakuna kitu ambayo unarekebisha. Hiyo sio kurekebisha. Hata ukiwa na mtoto huwezi mwambia usifanye kitu fulani na umwambie sababu ya kukosa kufanya hicho kitu ama kwa sababu ya asifanye hicho kitu. Ukimkataza kufanya kitu fulani, mpatie na sababu ama mpatie madhara ya kufanya hiyo kitu. Hapo utakuwa umemsaidia. Lakini ukimwambia hili hujafanya, umefanya ndio, lakini haujafanya sawa, suluhisho ni gani? Nipe suluhisho ama nipe mwelekeo ama nipe wazo lako lile ambalo unadhania linafaa liwe sawa. Tuko hapa kwa kusaidiana, kuelimishana, ama vipi? My sister, ukiona dalili hizi, ukiona kitu aina hii, tafadhali vaa condom ama vaa suruali. Ingia kwa bafu, piga maji baridi, nyege itulie, kanyaga kubwa kubwa. Jambo la kwanza, my sister, usikuwe na mazoea ya kutaka kutombwa kwa giza. Usikuwe na mazoea ya kutombwa kwa giza, na mwanaume ambaye anakutomba hakutombi na condom. Usikuwe na hayo mazoea. Hata kuna ule ambaye anaweza kuwa unasikia anavaa condom ama unamvalisha condom ama unasema tu vaa condom nikiona, anavaa condom ukiona, alafu unamwambia zima taa. Kumbafu. Unamwambia zime taa kwa nini? Yeah? Unamwambia zime taa kwa nini? Are you okay? Na wakishazima hiyo taa na atoe condom ama atoboe pale mbele. Kuwa na mazoea ya kutombwa kwa mwangaza. Ukiona mwanaume anataka kukudinya kwa giza, insist kutombwa kwa mwangaza kama taa inaona. Jambo la pili, huwa ni kama ni mzaha, lakini huwa haujui Kuna kitu ambayo huwa ninajaribu kukuambia. Mdaro ukuwa kitu ya maana sana. Romance ni kitu important sana kwa ule wakati mnataka kudinyana. Na unapatia mwanaume romance mpaka uone ile kuni imekuwa wet. Yaani anakuwa wet, kuna liquid fulani huwa inatoka pale kwa ile kichwa. Hiyo liquid ikitoka inafaa ikue pure white kama mrenda, transparent. My sister, ikiwa hiyo kitu inatoa kitu ambayo inakaa uzaha, inakaa maziwa mzito, my sister, usijaribu kufungua mguu wako. Usijaribu kufungua mguu wako. Umenielewa? Ukiona mwanaume anaenda kwa choo, anakojoa na anatoa masauti huko kwa choo. Najua ni vizuri mwanaume kabla utake kudinyana, enda ukojoe. Mwanamke kabla udinyane, nenda kakojoe. So mwanaume wakati anaenda kukojoa, unasikia mwanaume anatoa manduru huko kwa choo. Wacha arudi apate kama umevaa suruali. Hakuna mkojo ambao mwanaume anakojoa yenye iko uko tu sawa bila kutoa nduru, hiyo iko sawa. Lakini ile mwanaume anaenda kutoa nduru huko kwa choo, huyo mtu ako na maradhi. My sister, ukiona mwanaume ametoa mboro, ukiangalia pale kando ya makende yake, unaona ni mtu kama, yani hata usipoangalia tu utaona ni mtu anajikuna kuna kila wakati. Kuna ile kujikuna kwa kawaida, lakini huyu imezidi, anajikuna, anajikuna, anajikuna. My sister, vaa suruali ama vaa condom. Unajua wanaume hukuwa physical. Na ukumbuke mwanaume pia unaweza ukashikwa na UTI through the toilet. Lakini chances are minimal. Lakini ya wanawake they are very high. Na mwanaume akishikwa na UTI anaambukiza mwanamke. Chances are very low. Lakini ya mwanamke kuambukiza mwanaume they are very high. Umeelewa? Lakini kuna kitu inaitwa gonorrhea, syphilis, kaswende.
Hello friend.
Hayo mambo ni hatari sana. So my sister, chunga hizo vitu nimekuambia. Usikuwe na mazoea ya kutombwa kwa giza. Fanya kitu ine ukuwa, kama wewe ni ule msee unapenda kufanya blow job, kama wewe ni ule demu unapenda kufanya blow job, angalia ile kitu ambayo unafanyia blow job. Usije ukaguswa na magonjwa kwa koo ama kwa mdomo, unamumunya vitu kwa giza bila kuangalia. Chukua mboro iangalie hivi, confirm, fungua ile shimo, angalia ndani vizuri kabla uanze kumumunya. Sawa. Usiseme sikukuambia. Usiseme ati mimi kazi yangu ni kukuambia tu vile unanyonya, vile unadinywa, vile unafikishwa kileleni, ati sikukuambia vile unaweza kuconfirm mambo ambayo yana maradhi. My sister, ukiona mwanaume hajatahiriwa, Tafadhali shika ile mboro, rudisha nyuma ile ngozi. Ukiona vitu vinakaa kama yogurt pale kwa ile kichwa ya mboro yake, rudisha hiyo kitu, vaa suruali, enda zako. Usiseme sikukuambia. Sina kupenda na ninajua mnanipenda, ama vipi? Kama unanipenda, follow me. Na pia kuna link nimeweka hapo juu. Press that link na uweze kujua jinsi unaweza dinya dem ambaye ako na kuma kubwa, ambaye una feel kuma yake ni kubwa. Umeelewa? Yes. Finya hiyo link uweze kujua vile unaweza dinya dem ambaye unahisi ako na kuma kubwa, uweze kumridhisha bila yeye kunung'unika na mpaka akupigie salute. See you in my next video.